Welcome again watu wangu, tunaendelea kujielimisha kuhusu kilimo, na leo nataka tuongelelee mambo na titi la ng'ombe yenye inafanya kazi na jinsi maziwa inavyoundwa kwa mnyama. Hii yote hivi unaiona hivi yote, hii yote ni titi. Maziwa je, inatengenezangwa aje? Ni nini huwa kina affect maziwa? What affects a milk composition? Factors to check if the milk is good. You see, now this is my drawing is showing a diagram of a teat. Tutafika tuisome. So kuna mingi tuko hapa, lakini kwanza tunaanza na nini? Tunaanza kama like to, our topic is milk secretion and milk letdown. So jinsi maziwa inaundwa inakuwa inafika huku. Je, ni process gani huwa ina happen hapa ndani? What's the processing and what happened in between so that you can get your milk here, so that you can get your milk at this point. Now we come first, we look the factors affecting milk composition. Now point number one, the age of an animal. Lazima uangalie ng'ombe wako, usikamue ng'ombe mzee ama uanze kutegemea ng'ombe mzee na uexpect maziwa ikue ni quality one. So angalia zaidi mtoto, ule mtoto ama mid age, huyu atakupea maziwa iko juu na maziwa mingi, angazia hiyo. Number two, cha kuangalia, you have to look these factors, they will affect na wata improve. Ukicorrect on this, maziwa yako itakuwa fiti na itakuwa mingi and the right quality milk. Condition of an animal. Condition of an animal, what is the condition you should check? Hmm? It refers to the psychological condition of an animal, e.g. emaciation, sickness and pregnancy. Of course, ng'ombe akiwa mgonjwa huwezi linganisha na ng'ombe mwenye ako healthy. Of course, ng'ombe akiwa mgonjwa maziwa quality itaenda chini ama even amount inapungua. So make sure ng'ombe wako hagonjeki. Number three, stage of lactation and pregnancy. Kama last video we said a mid lactation phase is most high producing a milk. So what do we do? Angalia, na tulisemaje? Tulisema hapo ndo wakati unafaa kupea chakula kwa wingi. You see? So next thing is completeness of milk. Hmm? The last drawn milk from udder carries 10% of total fat in milk. Hmm? Milk produced by an animal in the morning has lower fat content than the drawn in the evening. Kwa nini? Usiku kulikuwa na baridi, so a lot of energy ilikuwa inatumika to succumb that coldness. So maziwa yenye utapata maziwa haina mafuta mingi ama the quantity of buffer quantity iko chini. Kwa nini? Baridi ilikuwa mwili inatumia energy kujikinga na baridi, so maziwa itakuwa iko level or iko chini. Number three, completeness of milking. Sikia. Sorry. Kuna breed differences. Breed differences inamaanisha different breeds produce different amount of milk and even quality. Kuna exotic na kuna indigenous. Now, what are the difference between the two? Indigenous breeds have high buffer content than the exotic. Kama tumeze indigenous, of course they are real, they live in their real life, si lazima, but they will give you the best. Yeah? Wale ng'ombe wa kienyeji, even if they will produce less because it is not, they are not improved, but the Quality of milk iko juu ukilinganisha na ng'ombe wale wengine ma exotic, that is Friesians. Angalia, ni wewe utachagua utaweka ng'ombe mgani. Kuna season of the year, hmm? Kama kawa, hmm? Kama kawa, hmm? Unaangalia wakati kuna baridi na wakati kuna jua, maziwa lazima ikuwe affected. Hmm? Kukiwa na baridi maziwa, hmm? Inakuwa iko na high buffer content. Hmm? Type of food eaten by animal, ni chakula gani umepea ng'ombe wako? Hmm? Kama chakula ikuwa na maji ya kutosha, ama ulipea dry matter and you expect high amount of milk, what do you expect? That is just an irony. So check that. Ni chakula unapea gani ndio upate maziwa? Unapea chakula gani iko na maji ya kutosha ama, huh? Lazima uangalie, is it balanced by the way? Is it balanced? But it's you to check on your what you are giving your cow. Now we are going direct to our milk secretion and milk let down. Hmm? This is mammary gland now. This is a mammary ama hii ndio titi la ng'ombe sasa. How does it work? Hmm? Na maziwa inaanzanga kutengenezwa wapi? Hiyo ndo nataka leo tujue, tujifunze, tujue. Eh? Kama kawaida maziwa inaanza wapi? Hmm? Mammary glands produce milk for the cow after the cow calves down. Tunajua kama kawaida maziwa inatengenezangwa after sasa ng'ombe amejifungua, hapo ndo maziwa inaanza kutoka. You see? Sasa inaanza kujiunda, tutajua inaanzanga aje. So just keep watching. No? Milk is vital nourishment kama kawaida, eh? It's very vital kwa mtoto ama ndama. Hmm? Hmm? You see, kama hii yote, do you know this, hii kitu yote hii yote and the inakuanga zinakuanga nne, eh? Zikiwa nne yote inaitangwa udder. Hizi matiti zote zikiwa nne, they are called an udder. So what is the udder? Hmm? Hmm? Tunasema the mammary glands, it's also called an udder, zikiwa zote sasa nne. It is composed of balloons shaped cells called alveoli. This is alveoli. Eh? Alveoli ni tule tudogo. Now where the milk start to be produced. The origin now inaanza wapi? These are the dotted you see now. This is what I'm talking about. Alveoli. Eh? Acha kuangalia this ball because this is a big volume of this, but the dot inside is alveoli where the milk is start being produced. Now, the many of these, the numerous of these zinatengeneza nini? Lobule. Hii lobule zikitengeneza mingi inakuja inakuwa lobe. Pata? Ikitoka hapo maziwa inakuja wapi? Inakuja hapa kwa gland system. Hapa nao unapata zote channel zote hizi, tuseme assume this is ni kama sasa hizi kwa layman's language ni kama ni rivers zote zina drop maji hapa, hapo ndo headquarter nao juu maji sasa maziwa iweze kuteremkia hapo, you see. So unapata maziwa inaanza huku inakuwa mingi, inateremka, inakuja hapa, inateremka, inatoka, unakamua ng'ombe wako. Now several lobules forms a lobe. Tumesema hivi sasa, hizi mingi zinatengeneza a big size, that is a lobe. Now each teat, Unanielewa? Sasa tumeelezea, tunataka kujua sasa, tunataka kujua what happened. Sasa hapa maziwa inatoka wapi? Maziwa inatoka wapi? Hapo ndo tunataka kujua. Now tunakuja tuseme milk secretion or synthesis is called lactogenesis. First of all, je, maziwa hiyo process of maziwa A process that milk is produced in a body of a cow. What is the name of that? It is called lactogenesis. Now, what happened so that lactogenesis can be active? Milk is synthesized from the feed of a cow that eat. Yani ile chakula ng'ombe amekula ndo unapata maziwa ndo inatoka hapo. So lazima uangalie ni chakula gani unapea ng'ombe wako. Next. So unakuja unapata digestion food is carried by blood to udder region where the milk are synthesized. Unaona? Chakula ikiwa digested na ikiwa already absorbed inabebwa direct to the udder now, inabebwa to the udder where now they are ready, they are, yani it will be changed to be a milk now. This will be hormonal now. Mwili tu itarespond, umekula, ng'ombe amekula. Now that energy ama that processed feed itapelekwa direct by the blood, By the blood to the udder. Tumesema udder, it is the whole of this zikiwa na because a cow has four teats. Lactogenesis, which is controlled by hormone, starts towards the end of gestation period. Now unapata what happened when to this. Kuna kitu inaitwa lactogenesis. Nimewaambia lactogenesis ni formation of milk. Low level of estrogen hormone towards the end of pregnancy activates the pituitary glands to produce prolactin hormone, which act like to the udder initiate lactogenesis. Lazima hizi ni hormones, eh? Zina now they are trying to, zingine zinapanda, zingine zinateremka, like estrogen ikiteremka wakati yani at the end of pregnancy, wakati sasa ng'ombe anakuja, wakati ng'ombe anakaribia kujifungua, estrogen ndizo zina keep pregnancy, zinaenda, they are become less. Now unapata ziki become less, now pituitary glands zinakuwa more active for formation of milk because now the cow is about to calve, ama ng'ombe ako karibu kujifungua, so the lactogenesis they will be active now, you see. Lactation is the copious flow of milk from the udder. It starts just before or immediate after birth. You see, maziwa inafaa kuwa ready and it will be, tulisema first milk from day 1 up to 4 it is inakuanga inaitwa colostrum. Hiyo inafaa kuwa already ishaundwa. Manake kwa nini? Wakati ndama amejifungua inakuanga so nutritious, lactative, yani iko very high in nutritions. So unapata hiyo maziwa hiyo cream inafaa kuwa already, yani inafaa kuwa already produced in the udder so that wakati ng'ombe anajifungua ama huyo ndama anapozaliwa apate hiyo iko ready, anapo suck apate hiyo. So what happens in the alveoli? There are heavy network of blood vessels. Now hapa tumesema blood vessel, unajua chakula inabebwa na blood. Now hiyo blood inakuja ina circulate kwa hizi ni balls zao, they are balls. Tumesema inabebwa zinakuja kuconcentrate here where the milk starts from, inaanza sasa. Milk that is secreted is stored in the hollow cavities of the alveoli. Now maziwa yenye inatengenezwa inakuwa stored now after the feed is converted to a milk, it is will be stored in the hollow, kwa zile tushimo tule tu balls tuto tu space, ndipo unapata maziwa inawekwa inakuwa stored there. Some milk will drain into the gland. It will drain to the gland and thin system where they are stored to be removed during milking. Now tumesemaje?
Kama venye tumesema hapa ndio maziwa inatengenezwa, na tumesema hii yote hii inakaa cliff, hii yote ni hizi zikiwa mingi, hizi zikiwa mingi ndio zinaunganisha hii inakuwa hii sasa. Now maziwa ikiwa mingi inateremka inakuwa stored hapa. Sasa ikiwa hapa inangojea ndama anyonye, ama inasemaje, inangojea kama ni sasa wewe ni mkulima, sasa ni wewe ukuje ukamue. Already maziwa imetoka hapa na imetoka huku, ishafika huku. Sasa ni wewe ukuje ukamue. Now, what is the milk let down? Ndo sasa hii maziwa itoke hapa, ndo maziwa itoke hapa. What should be done? Ama ni nini cha kufanyika, ama ni nini hufanyika ndo maziwa iweze kutoka hapa iteremke? Now, tutaanza na the meaning of what is a milk let down. Milk let down, it is flow of milk from the upper region of the udder to the gland and teat system, either by milking or suckling. Milk let down. That flow, unaona that flow from here inakuja inajiunda hivi, inakuja hapa, inateremka. That is milk let down. It will be happen through by suckling, ndama kunyonya, ama mkulima anapokamua. So that's how milk let down is involves activity particularly of the cow and occur after the cow is stimulated by either calf. Yani hii maziwa itateremshwa na nini? There must ama there should be a stimulant. What are these stimulant? Of course, huh? Ng'ombe akisikia mtoto wake akitoa sauti ama asikie tu ule mtu mwenye anaendanga kukamua, it will sense to the nervous. Ng'ombe tu ata sense to the nervous amekuja kukamuliwa, ama mtoto tu sauti ya ng'ombe ya mtoto wake, it will sense to the nervous. That sound will respond to the nervous and that will lead to release of milk. Now what's that? These are either washing, ukimassage sauti, kuna watu wamezoea kuongelesha ng'ombe zao wakati wanapowakamua, hiyo ina stimulate maziwa. The stimulus send messages through the nervous system to the pituitary glands to release hormone oxytocin to the bloodstream. Yeah? Oxytocin causes contraction of upper region of the udder, which will force milk to drain into the glands and teat system from where it is easily removed. Kuna hii homoni inaitwa oxytocin. It will lead, ita respond kwa mwili ya ng'ombe ambayo itafanya nao hizi parts zijikunje, these parts will contract, na zikicontract already packaging za maziwa zishakuwa already full. Zikicontract maziwa inakuja wapi? Inakuja hapa, na yenye ilikuwa hapa inafanya nini? Inateremka. That's how milk is inateremka. Mnanipata? I hope mnanipata. Na before tuendelee, my people, kindly subscribe. Tuko na masomo mingi, lazima tujue kulima na lazima tujue tunafanya nini kwa shamba zetu. Next, sometimes cow can decide to hold back milk when there is a strain due to new surrounding, change of milk, stretch people, stretch, strangers, change in routine, fear, pain, anxiety. Ng'ombe anaweza amua kushikilia, by the way it's normal. Ng'ombe anaweza amua kushikilia maziwa. Hii hormone isikuwe released. Kwa nini? Labda wewe umezoea kukamua, wewe umetumana mtu mwingine akakamue. Do you know that that person you are sending to milk that cow, cow mwenyewe, the ng'ombe mwenyewe, it will treat that person as a stranger na atashtuka, na hivyo ndo utapata maziwa, it will not give the right milk that inapeananga, you see. So unapata ama umechange routine, umezoea kumpea chakula hiki wakati unamkamua, so that will affect. Bado akiwa mgonjwa, eh? Time ng'ombe ni mgonjwa, That will affect the same same thing. Now, this strain sends messages to the brain which inform that pituitary glands to secrete hormone adrenaline, which causes relaxation of muscles. Kuna hii hormone inaitwa adrenaline yenye itafanya nao hizi muscles zifanye kuenlarge. So they will hold a big volume of milk. Inamaanisha they will just hold a big volume of milk. Now zitapanuka, so inamaanisha hiyo maziwa itakuwa na place enough for storage, haitateremka huku. That's how it will be, it will behave. Now, Naona tunaenda next, clean milk production. Ni nini kinaweza tufanya tujue maziwa yetu it's clean, ama ni what factors ama what are characteristics of a clean milk? Maziwa yetu isikuwe iko na magonjwa mastitis. Umeenda, yani it's pure and clean one. Characteristics of a clean and high quality milk. Hizi ndizo unafaa kuangalia kama maziwa yako, kuidhinisha maziwa yako ni safi. Your milk should have the following factors. Free from diseases causing organism. Lazima maziwa yako haina any microorganism that will cause diseases. Free from hair, dirt and dust. Lazima ukuwe unakamulia mahali hakuna upepo, manake upepo itainua dust na itaingia kwa maziwa yako. Of course it will contaminate your milk. Next, kuna it should be high keeping quality. Your storage should be of high hygiene. Lazima ukuwe unaweka high hygiene. There should be good flavor. Good flavor is that kuna chakula zingine huwezi pea ng'ombe. Anyway, ng'ombe wako hiyo maziwa it will taste the feed that you gave. Kuna chakula ambazo ukipea ng'ombe ukikamua utasikia hiyo maziwa inaonja, ina taste like the plant you give the animal. Its chemical composition should be within the expected standard. Zile kemikali. Usikuwa ati ulidunga ng'ombe wako jana na leo asubuhi unataka kukamua. Of course hiyo maziwa iko na dawa. Usikunywe, usikamue, achana nayo. Anyway, tufanyaje? Essentials of clean milk production. Sasa ni nini sasa what should we do? What should we do so that we can have a clean milk? Now kuna health milk herd. Lazima yani zizi la ng'ombe likuwe iko of high hygienic. Next, clean milking cow. Lazima uoshe hii matiti, lazima uoshe, ndo wakati unakamua kuna hizi uchafu zinakuwa hapa na hapa hapa, unakuwa una make sure hakuna uchafu hapo. Next, health and clean milkman. Lazima wewe kama wewe ndo unakamua, lazima ukuwe msafi. Lazima ukuwe msafi, si ati unaenda tu umetoka kukula mavitu zako ama umetoka kukunywa vitu zako ama mikono yako imetoka kufanya kazi fulani, umechafuka mkono and you are just running to milk your cow. Kindly check on that. Nyinyi ndo mnaharibu maziwa yenu. Kuna kitu ingine, clean milking shed of a parlor. Milking shed should be kept clean. Mahali unakamulia ng'ombe wako should be clean. That's one very important thing. Clean milking utensils. Lazima ukuwe umesafisha zile utensils unatumia kukamulia ng'ombe wako. So guys, let us be of high standard to get our standard, ile maziwa iko high standard, you should be clean. Milking filtration, cooling and storage. Filter your milk. Anyway, huwezi kuwa 100% hiyo maziwa ilikuwa nini, but you filter it.
You see? Now unakuja unasemaje? Avoid flavors in milk. Like when you are using, usitumie maji iko na any chemical ama utumie milking jelly yenye iko na smell. Anyway, it will affect them your milk and hapo ndo utapata unakosea. So guys, hapo pengine nitawaambiaje, kuna zile utensils unafaa kuangalia, kutumia hizo nazo inategemea uko na gani and which one you can afford. Which one you can afford. Second, Tutaongelelea nini? Milking procedure. Si ati kuamka tu unaenda kukamua ng'ombe wako na hata hujui anakamuliwangwa aje. Guys, before hata tuendelee, kama huja subscribe, kindly naomba usubscribe ndo tuweze kuendelea na hizi lessons. Tukitoka hapa tunaenda practically kwa field, na tukitoka tukiingia field hapo ndo tunafanya practically, kila kitu iko sawa na iko hapo. So subscribe, like na ucomment. Nataka kujua tunaendelea aje, labda tukiendelea poa iko sawa. Kama kuna mahali unasikia bado, uliza hapo kwa comment section, utajibiwa na Kasango Junior. So what are the milking nini procedure? Milking materials and equipment should be availed before milking start. Lazima before uanze kukamua, lazima ukuwe umeokota ama ume collect your utensils and you have placed them together. So why? Put the cow in the milking parlor, restrain it to give it food. Chukua ng'ombe wako sasa, mweke mahali unakamulianga, mfungie na umpee chakula kama umezoea kumpea chakula, but it is good hata kama hujaizoea mpeange chakula. Hiyo inamkeep, ni kama kumsoothe, ni kumsoothe tu wakati unakamua yeye anakula, so ana forget anakamuliwa, so anaachilia maziwa mingi. Second, the udder is washed and dried by using towel. Check for the presence of mastitis. Lazima uoshe. Using na upanguze using a soft towel na uangalie kama kuna mastitis. Mastitis utajua aje? Kama utapata kuna damu damu, kuna some thickness, ama ukifinya finya hivi utasikia ni kama imevimba teat. These areas utasikia ni kama kumevimba. Hiyo maziwa do not consume it, inaweza kuwa iko na kashida. In hand milking, the teat is grasped tightly. Hii part unashika hivi, si ile ya kuvuta. You just hold it like this na unafinya tu hivi, you just press, not pushing. You just press. Hivyo ndo maziwa unafaa kuikamua kwa ng'ombe. So kama umekuwa ukivuta ng'ombe wako, correct on that. Let's do it by words. The hand milking, the teat is grasped tightly and base between the thumb and forefinger, and the other three finger are closed in tight, applying the pressure from the top to the bottom, forcing milk to drain from the teat to the bucket. So hii teat, let me show, but let me demonstrate. Hii teat tuseme kama iko pande ya juu, so unashika hivi na hizi the three part una press. Una press, si ati hivi, not like this one. You just hold like this, you press. Now hii itakusaidia maziwa inaingia, una press, una press. Anyway, pulling it utaumiza ng'ombe yako, utapata ataumia. It's not good. Now the base of the teat is held firmly to prevent backflow of the milk. So unaona this part, now this part, assume this part is this one. Usiachilie, unafaa kuhold it ndo maziwa isiweze kurudi. So kazi yako ni kushikilia tu Inaleta maziwa, inaleta, inaleta. You see, I'm trying to demonstrate. So do not pull the teat with fingers. Si kuvuta, usivute ng'ombe wako. No, sio hivyo, sio hivyo. Kuna rules to be observed when milking. Rules to observe when milking. Milk quality and evenly. Lazima uangalie milk yako. Sorry, milk quickly and evenly. Lazima ukuwe unaharakisha kukamua, but si kuvuta polepole pole, quickly, milk quickly and evenly, with a kind of same interval, si kukaa hapo. Milk regular interval, at a regular interval, si ati jana nilikamua asubuhi, kesho nakamua saa 5. Make sure kama ng'ombe wako umemfunza kukamua asubuhi na jioni, don't change that schedule. Anyway, you will affect your cow. Utampea stress. Give it at an interval. Asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. That interval is clean enough. Na utakupata uko na maziwa ya kutosha. Avoid the use of wet hands. Wet hands. Anyway, utamuumiza. Hmm? You will just Hmm? Even it's not hygienic. Ati umetoka tu na mamaji zako kwa mkono, panguza na towel, have a towel ya kupanguza. Hmm? Complete milking. Make sure wakati unakamua umemaliza kukamua maziwa usibakishe in this part. Make sure umekamua hadi to the last part of milk. Now, what are the reason? All the milk should be removed during milking. Incomplete removal of milk leads to drying off and animal the total milk per lactation may reduce. Unaona, the moment maziwa imebaki, the moment umebakisha maziwa hapa, umetrain hiyo ng'ombe, sasa hiyo maziwa itakuwa ina back to alveoli, inarudi back to where it is produced. Now inaingia kwa hizi pockets, these pockets. So unapata ile production ilikuwa inatengeneza imeenda chini. So make sure you complete your milking. You make sure. And what is carry out post milking practices. Hmm? After ume milk lazima upime ng'ombe maziwa, make sure labda hata ame reduce, ndo ujue leo ametoa lita 5, jana alitoa lita 4. So is there a progress ama inaendelea na kupunguza? Make sure you do a post milking practices. This is a way and recording milk, staining, cooling and storing it. Make sure umestore in a good environment, coolants, na mambo inakuwa mzuri. Kwa hiyo leo tumesoma jinsi maziwa tunavyokamua, jinsi ya kukamua, kwa nini tukamue, Factors to consider when you are milking. So guys, today my class ilikuwa sawa. Kwa leo tunafika hapo, but mazuri inakuja. Good video is coming, others are coming. Subscribe ndo ukuwe mtu wa kwanza kupata video zile moto moto. So nashukuru for your listening, but kama huja subscribe, naomba tu subscribe. Asanteni.